Saini hapo.
Eli unipige mume wangu nife, mimi siwezi.
Saini hapo nakwambia.
Mimi siwezi kusaini hata unipige mimi uniue, mimi siwezi kusaini.
Nitakumamata makofi. Shamba la kwangu mimi sio la kwako.
Siwezi, nishakwambia mimi sisaini mimi.
Huwezi kuniletea masharti. Na kwa saini hapo, saini.
Huwezi kuleta masharti gani? Mimi siwezi.
Ningekuua leo. Mbavu mkubwa wewe.
Kaka, acha ushamba.
Usiniite mshamba. Hujui huyu mwanamke amenifanyia nini hapa mpaka mwisho wa siku mpaka tunafikia hatua hii.
Haya ni mambo ya zamani. Siku hizi mwanamke hapigwi. Fimbo ya mwanamke ni kinywa chako tu brother. Kwani ni mambo gani ambayo aliyokutendea huyu ambayo hayawezi kuzungumzika mpaka afikia hatua ya kutendeana matendo ya kinyama namna hii?
Mimi nimenunua shamba kwa jasho langu mimi ili aje nisaidie kwa baadaye. Leo hii namwambia saini mkataba, asaini ili tuuze shamba, alafu ananiambia kwamba siwezi kusaini. Kwa sababu gani? Hilo shamba ni la kwake. Hakili gani hizo?
Brother, brother, hilo ni swala dogo sana. Hayo ni mambo ya kukaa tu mkazungumza mkakubaliana. Eti shemeji yangu, shida ni nini?
Tumeshakaa, tumekaa sana, mwisho wa siku ndio tumefikia hatua hii sasa.
Unadhani kupiga ndo suluhisho?
Sio ubishi wake, ndio maana nimemkunguta.
Shemeji, niambie, tatizo ni nini? Anachokisema ni sahihi?
Hapana, sio sahihi. Ni muda mrefu sana yeye alisafiri. Aliniacha mimi na mimba miezi 3. Nikaanza kuhangaika na maisha mtaani na pia na mboga mbalimbali ili nimkizi mwanangu aliyopo tumboni. Alivyokuja yeye anataka yeye auze shamba. Mimi hilo jambo silikubali kabisa. Na mtoto yupo shuleni kule. Yeye hajui hilo maisha nayopitia mimi na yule mtoto. Mateso ninayokutana nayo, shida nilizopitia mimi mpaka hivi nilivyo. Ni mtu gani hauna huruma?
Brother, sikia nikwambie kitu. Maisha yanabadilika. Maelewano ni kitu muhimu sana katika mahusiano. Lakini pia kipigo sio suluhu ya changamoto yoyote ile ndani ya mahusiano.
Lakini hilo shamba mimi nauza kwa sababu ya kwake. Kwani unafikiri mimi hizo hela nitapeleka wapi? Sina ili yeye mwenyewe sitamsaidia. Mimi nauza kwa sababu ni nisaidie katika maisha yangu.
Mapenzi hayaongozwi hivi. Huyu ni mwanamke. Hebu jaribu kufikiria. Umemwacha na ujauzito wa miezi 3. Kula yake hujui wala vaa yake, lakini hata habari ya afya yake yeye pamoja na kijacho ambaye kwa sasa ni mtoto wako. Unadhani kipigo ndo faida kwake au ujira wake unaomstahili? Hebu jaribu kubadilika. Kuwa mwanaume wa kileo na sio mwanaume wa zamani. Wanaume wote wa kisasa hawapigi tena mwanamke, ila wanamfundisha kupitia vinywa vyao na hekima zao katika vichwa. Usione watu wamedumu na kuzeeka pamoja ukadhani kwamba wao ni wakamilifu au hawakosani. Hapana, ni kuvumiliana tu. Hebu onyesha hekima yako katika familia kama mwanaume. Huyu mwanamke ni jasiri sana. Angelikuwa ni mwingine ungekuta mwanaume humu ndani, lakini wewe umekuta mtoto wako. Una kila sababu za kumrudishia heshima na shukrani huyu mwanamke, na sio hivi unavyofanya.
Sawa jamaa, nimekuelewa. Mke wangu, basi naomba unisamehe mimi kwa sababu inaonekana mimi ndio mwenye makosa. Nisamehe kwa hiki nilichokifanya kwako. Huenda labda ni ibilisi tu. Si unajua nimetoka huko nimechanganywa na vitu vingi. Huenda labda ni tamaa. Nisamehe mke wangu.
Sawa, nimekusamehe.
Lala kifuani.